Je, waijua nyumba iliyotumika kutungwa kwa asilimia kubwa ya katiba ya tano? Na hapo ndipo sera ya elimu ya kujitegemea ilizaliwa. Fuatana na Mbozi Katala kwa taarifa zaidi.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu.
Nyumba yenye historia mbili zenye kusisimua kuhusu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Licha ya kuitumia nyumba hii ya kihudumu kwa kazi ya ualimu shule ya sekondari Pugu, hapa ndipo asilimia kubwa ya katiba ya tano ilitungwa.
Kwamba harakati zote za kupigania uhuru alikuwa anazifanya akitokea hapa ndani, na kwa maelezo ya baadhi ya watu wanasema hata katiba ya tano iliboreshwa sana kwa kutoka katika nyumba hii. Akakuwa anazunguka anazungumza, akija baadaye anakaa hapa anaweka kwa anaandika vizuri na wenzake wanamtembelea. Nikaa chimbuko. Hata wakati tano inaanza inazaliwa, wanachama wapya watano wengi pia walikuwa wanafika hapa. Baadaye serikali na uongozi wa shule wakati huo St. Francisco College wakampiga marufuku, akawa anawaelekeza wale wanachama wakereketo watano, anawaambia nendeni kajiungeni. Kwa alifungua ofisi ndogo nje kidogo ya hii shule chini pale, ambapo siku inaitwa Pugu Kajiungeni, nendeni kajiungeni.
Harakati zake za siasa zilianzia hapa.
Kitendo cha Mwalimu kuacha kazi ya mshahara akaona wende kujikita katika masuala ya kisiasa kwa ajili ya Watanzania wote, kwa kweli huo ulikuwa ni uzalendo wa hali ya juu sana.
Huku imani yake kwa Mungu na sera ya elimu na kujitegemea ilianzia hapa na bado inaishi.
Mwalimu alikuwa ni mcha Mungu sana, alipenda kusali, alijiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na kama unavyoona ile ni kanisa ambako yeye alipokuwa akitoka hapa anaingia ndani ya kanisani anasali.
Sababu Nyerere alikuwa na maana kwamba usisubiri kusukumwa, fanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja ajue wajibu wake na asitiki katika misingi ile anayoifanyia kazi. Kwa hiyo nidhamu hapa si tu kwa walimu, bali nidhamu hata kwa wanafunzi, kwamba kuonesha kwamba alimopita Nyerere yeye ni mtu aliyeweka mbele nidhamu.
Haiwezekani mwanafunzi whether ni form 1 mpaka form 6 anasoma shule ya Mwalimu Nyerere alafu awe anabweteka darasani asisome kwa bidii. Kwa hiyo inampa mwanafunzi ule hari ya kusoma kwa bidii kwamba hii shule bwana alifundisha Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo na mimi ninachotaka kufanyaje? Nisome kwa bidii ili nisiharibu legacy ambayo aliweka Mwalimu Nyerere zamani.
Sisi kama wanafunzi hatutegemei kusoma tu, lakini vipo vitu mbalimbali ambavyo sisi wanafunzi tunafanya hapa shuleni. Kwa mfano kule tuna mradi wa ng'ombe. Sisi kama wanafunzi wa shule na sisi ndio tunahusika, tunapeana ratiba ya kuchunga hao ng'ombe, na pia yani hivyo vitu ni very practical.
Safari ya siasa ikaanza hapa. Uzoefu wa miaka 4 katika fani ya ualimu aliyopata Mwalimu Nyerere akiwa shule ya sekondari Pugu ukabadilisha taswira ya taifa, na sasa ni miaka 100 kusherehekea urithi wake. Mimi ni Mbozi Katala, TBC.